Kusukuma kwenda mbele, kurudisha ile hadhi ya shule zetu. Moja ilikuwa ni swala la ada, kila shule ilikuwa inajipangia kivyake vyake inavyoona. Wengine 1,800,000, wengine walikuwa kwenye mbili, wengine 150,000, wengine kadhalika. Basi lakini timu ya uongozi wa Baba Askofu na yeye mwenyewe basi wakatuelekeza iwe shilingi 1,200,000. Tuanzie kwanza hapo, tunaweza tukasogea kidogo kidogo baadaye. Lakini pia kitu kingine kilichofanyika kwa haraka ni ubadilishaji wa management ya shule zetu. Kuna maeneo tuliyabadilisha, nadhani ni karibu yote. Wakuu wa shule walibadilika na watendaji wengine wa chini yake, lakini pia kutazama kwa karibu sana mifumo ya fedha ya shule zetu, lakini kuwa karibu pia na shule hizo kwa ukaribu na kuzitembelea mara kwa mara na kuona jinsi ambavyo tunaendelea. Lakini baadaye sasa, baada ya hayo ya haraka kufanyika, polepole tulienda sasa kutengeneza sera. Nipenda kuhabarisha kwamba Jimbo Katoliki la Mbulu mwaka jana mwezi wa 4 ilitengeneza sera na Baba Askofu alizindua na ikaanza kazi Julai 2023 na alielekeza hivyo. Kwa hiyo hiyo sera ya elimu, huo mwongozo umechukuliwa na shule zetu zote na imeeleza mambo mengi ndani mwake. Na askofu aliagiza kwamba ifuatwe na kila shule. Kwa hiyo wakuu wa shule wote walikusanyika hapa Mbulu wakapewa mwongozo pamoja na ile sera ya ulinzi wa mtoto mashuleni. Kwa hiyo hayo yote yalifanyika. Hiyo ndio tathmini ambayo inapaswa kuitoa, lakini pia kuwaweka mapadre kwa mfano kusimamia shule zote za jimbo. Kwa mfano naweza nikakupa taarifa kwamba kule Anagamazo paroko wa Mangola chini ndio msimamizi, pia yuko kwenye bodi na utoaji wa fedha kwenye benki. Yeye ndo anahusika kwa karibu sana. Kwa hiyo ni mwenzetu, tunaamini kwamba hakuna kinachoweza kuharibika. Pale Karatu Endarofta, paroko wa Karatu Mission pale ni yuko kwenye timu pale na ndio signatory wa fedha ili itoke lazima awepo pale. Kule Nangwa VTC, paroko wa Nangwa Padri Male pia ndio yuko msimamizi pale wa fedha pamoja na yuko kwenye bodi ya ushauri ya shule. Kule Babati, paroko Babati pia kule Singe ni msimamizi na signatory, na Madunga, paroko wa Madunga pia ni msimamizi, na mwongozo wetu unaelekeza majukumu yao ni nini. Kwa hiyo tunaamini kwamba anachokifanya Baba Askofu ni kuzifufua shule zetu vizuri zaidi na tusirudi tena kule kwenye kuanguka. Tunatakiwa tuende mbele kama zilivyo miaka ya